Mambo vipi mtazamaji wa The Walking Bridge, natumai uko poa. Hongera sana kwa kufika ndani ya mwaka 2025. Langu jina ni Said Ramadhani. Tafadhali sana kama bado hujasubscribe channel yetu ya The Walking Bridge, fanya hivyo mara moja. Ikiwa leo nimekutana na mchambuzi wa masuala ya kimataifa Bwana Godfrey Mchungu. Na mimi na Bwana Godfrey Mchungu tunataka kuangazia swala la nchi ya Marekani kupitia rais wake mteule Bwana Donald Trump ambaye anatarajiwa kuapishwa hivi ndani ya mwezi huu wa Januari tarehe 20 kuwa rais wa nchi ya Marekani. Baada ya waziri mkuu wa nchi ya Canada kutangaza kujiuzuru kwake, Rais Donald Trump alijitokeza hadharani kwamba anataka kuichukua Canada iwe sehemu ya nchi ya Marekani. Kwa maana hiyo, anataka kuifanya Canada iwe moja ya majimbo ya Marekani. Kwa miaka mingi sasa Canada imekuwa nchi huru, na kitendo hicho kitamaanisha nini? Nimekutana na mchambuzi wa masuala haya ya kimataifa ili niweze kujadili naye kwa kina swala hili na upate kuelimika. Bwana, mambo vipi?
Safi kaka.
Karibu sana ndani ya The Walking Bridge.
Nashukuru sana, nafurahia kuwa hapa.
Na natumai tutaweza kujifunza kuhusu mgogoro huu kwanza, lakini pia kujua kiundani hii Canada ni nchi gani, lakini pia kupata mawili matatu kuhusu namna ambavyo Donald Trump amekuwa akirespond juu ya masuala mbalimbali yanayotokea hususan yale yanayozunguka nchi ya Marekani. Kwanza karibu uweze kutudokeza namna ambavyo umeliona hili swala la Donald Trump kutangaza hadharani kwamba yupo radhi kuichukua Canada iwe sehemu ya nchi yake.
Yes, kwanza ukitazama ndio imekuwa habari kubwa sana kwenye siasa za kimataifa, Rais Donald Trump kuelekea tarehe 20 anapoenda kuapishwa, kwamba amesema wazi kabisa kwamba anataka kuchukua eneo ambalo linaitwa Canada, lakini vile vile akasema kwamba anataka kuchukua kisiwa kikubwa duniani cha Greenland, lakini akatoa kauli kwamba anataka kuchukua mfereji wa Panama kule Mexico. Kwa hiyo imekuwa ni kauli tata za Mheshimiwa Rais Trump kuelekea kuapishwa Januari 20. Kwanza kutazama kijiografia, Canada ni mojawapo ya nchi kubwa sana katika eneo la Amerika Kaskazini.
Ndio.
Ni nchi au ni eneo ambalo kimsingi ukitazama limekuwa na watu population yake kama milioni 41 hivi, na taifa la Marekani kutazama limekuwa na watu milioni 200 mpaka milioni 400 ukiangalia figa zao.
Ndio.
Na katika maeneo kimsingi ambayo anayataka tunasema ni maeneo yote ya kimkakati na maeneo yote ya kimbinu. Cha kwanza, kwa mfano, kwenye hoja ya kisiwa kikubwa duniani cha Greenland ambacho kimekuwa kipo katika autonomy, katika mamlaka ya nchi ya Denmark, na tangu mwaka 1953 kisiwa cha Greenland kimekuwa chini ya autonomy wa nchi ya Denmark, na kimsingi ni kwamba ni eneo la kimkakati sana linatajwa katika kuweza kugusa masuala msingi mawili. Cha kwanza, unapozungumzia kisiwa cha Greenland ni kisiwa kikubwa duniani kama nilivyosema, lakini kinapatikana katika eneo la Arctic, eneo ambalo kimsingi lina baridi kali zaidi. Lakini kwenye jiografia ya dunia inaelezwa kwamba eneo la Arctic ikiwemo kisiwa cha Canada kama katika taifa ambalo litaweza kukimiliki, cha kwanza itakuwa na fakta kubwa za kimkakati mbili. Cha kwanza ni swala zima la kiuchumi, lakini vile vile swala zima la kiusalama. Kwa hiyo Trump anataka kisiwa cha Greenland kwa ajili ya hoja kuu hizo mbili. Na ukijaribu kufanya uchambuzi wa kisiwa cha Greenland, kimekuwa kina rasilimali nyingi muhimu, kwa mfano mafuta, gesi. Kuna mafuta ambayo yapo katika bahari ya Arctic ambayo hayajachimbwa tangia miaka mingi zaidi. Kwa hiyo kwenye kujaribu kutaka kuchukua kisiwa cha Greenland imezua maswali mengi zaidi, na waziri mkuu wa Greenland akasema wazi kabisa kwamba Greenland is not for sale, kwa maana kwamba Greenland ni kisiwa ambacho kimsingi hakiuzwi.
Okay.
Lakini vile vile kutazama ni kwamba kuna issue ya Canada. Kuna taifa la Marekani tangu wanapata uhuru wake mwaka 1776, ukisoma historia yao yalianza kupata uhuru, yani Marekani ya leo ilianza kupata uhuru, majimbo ya kwanza yalikuwa 13. Majimbo mengine yaliingia kwa vita, majimbo mengine majimbo yale yaliweza kuomba kuwa chini ya Marekani, lakini vile majimbo mengine yalijaribu kuingia kwa sababu ya sababu za kiusalama na sababu za kiuchumi. Kwa sasa kwa Canada kuingia katika kuwa jimbo la 51 la Marekani, na mwenyewe kwenye tweet yake Trump anasema "Make Canada great again", kwa maana kwamba ifanye Canada kuweze kuwa kubwa zaidi. Lakini vile kiuchambuzi sasa ni kwamba ukijaribu kuangalia sera za Trump, Anapoelekea kuapishwa na ukitazama tunasema washindani wake. Naposema washindani wake hapa namaanisha wale super power.
Yeah.
Namaanisha kwa mfano taifa kama la China ambayo inaongozwa na Xi Jinping, taifa kwa mfano la Urusi ambayo inaongozwa na Vladimir Putin.
China. Yeah.
Kama unakumbuka mwaka 2011 Putin alianzisha uvamizi kwenda kuchukua peninsula ya Crimea mwaka 2014, lakini vile mwaka 2022 akaanzisha vita ya Ukraine.
Ndio.
Na ukiangalia katika mgogoro wa Urusi na Ukraine, Putin anamiliki karibia 20% ya eneo ambalo linaitwa Donbas, ukanda wa Donbas, ukanda tunasema ukanda wa kimkakati na ukanda wa kiuchumi. Lakini vile kwa miaka mingi taifa la China limekuwa likitambua kisiwa cha Taiwan kama ni sehemu ya mamlaka ya China tangu mwaka 1949 katika mapinduzi ya China ambayo yaliongozwa na Mao Zedong. Kwa hiyo ukiwaangalia washindani wake wamekuwa wakifuata sera tunasema za expansionism, kuweza kufungua mipaka. Na moja ya principle katika diplomasia ili uweze kuwa taifa kubwa, kwa maana kwamba uweze kuwa na hegemonic power, nguvu za kisiasa, nguvu za kiuchumi, nguvu za kiushawishi, lazima uwe na watu wengi, lakini vile lazima uwe na mipaka mikubwa katika nchi yako. Kwa hiyo ukiangalia Urusi kwa mfano, kwa Tanzania, jiografia Tanzania kwa Urusi inaingia mara 17. Tazama kwa mfano taifa la China lina watu bilioni 1.5, Marekani ina watu milioni 400. Kwa hiyo kuichukua Canada, cha kwanza ni swala zima la kiusalama, lakini vile kuongeza idadi ya watu na kuweza kuwadhibiti washindani wake ambao ni China na Urusi. Yes.
Lakini tuzungumzie Canada. Kwa sasa hivi Canada ni nchi ya namna gani? Kwa mfano kama jinsi ambavyo tuko hivi Tanzania, atokee Mkenya aseme kwamba mimi nataka kuichukua Tanzania, itachukuliwaje? Nataka tulijue hilo kwanza.
Yes, kwanza ukitazama ni kwamba imekuwa ni hoja ya vuta nikuvute sana kwenye siasa za kimataifa. Canada kwa miaka mingi imekuwa ni eneo ambalo lilikuwa linaongozwa na waziri mkuu, kwa maana kwamba autonomy yake kumekuwa kuna waziri mkuu ambaye anakuwa ni kiongozi wa serikali. Na
Bwana Mchungu, mimi nataka kujua, je, Canada ni nchi huru au sio nchi huru?
Canada ni nchi huru. Canada ni nchi huru ambayo nimesema nilivyosema kwamba ina mamlaka yake kamili kama vile ambavyo ilivyo Marekani, kama vile ambavyo ilivyo Uingereza, kama vile ambavyo ilivyo Urusi. Ni eneo ambalo kimsingi lina mamlaka yake kamili na waziri mkuu ambaye anaunda serikali na kuweza kugavana mifumo ya kinchi. Kwa hiyo kutaka kuichukua Marekani na sera za Trump, kutaka kuichukua Canada, cha kwanza inaenda kuviolate ile misingi ya kimataifa, kwa sababu ukisoma tunasema international communities, international za kimataifa, kwamba kila nchi inatakiwa iweze kuheshimu Yes, kuheshimu mipaka ya nchi nyingine.
Respect the sovereignty.
Pale ambapo unapojaribu kuingia mamlaka ya nchi nyingine, unaenda kuvunja sheria za kimataifa. Na ndio maana kauli ya Trump kujaribu kutaka kuichukua Canada, viongozi wengi wa Ulaya kwa mfano wakina Keir Starmer, waziri mkuu wa Uingereza, wakina Emmanuel Macron wa kiongozi wa taifa la Ufaransa, wakina Olaf Scholz kiongozi wa taifa la Ujerumani, wengi wamempinga Trump kwamba huyu tunampinga Putin anavuka mipaka kuichukua Ukraine.
Ndio.
Kwa nini wewe Trump unavuka mipaka kuja kuichukua Canada, kuchukua Greenland na kuchukua mfereji wa Panama? Kwa hiyo kuna sheria za kimataifa, Trump anaenda kuvunja tunasema ile international law ya kimataifa. Yes.
Lakini Bwana Mchungu, kwa nini unasema Trump anaenda kuvunja sheria za kimataifa na hausemi kwamba ni kama Trump anaenda kurejesha ukoloni katika zama hizi?
Yes, unaweza kutafsiri kwamba kwa namna ambavyo ukoloni tunavyojua ni hali ya nchi kuweza kutawala katika kiuchumi, kisiasa na kijamii. Lakini ukitazama ni kwamba kuna sheria za kimataifa na ukisoma ile tunasema Universal Declaration of Human Rights ya mwaka 1948, ukisoma principle kwa mfano za United Nations Organization ambayo imeanzishwa mwaka 1945, zote zinatakiwa watu kuweza kuheshimu haki za kisiasa za watu wengine, haki za kiraia, haki za taifa za watu wengine.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kutafsiri kwamba Putin anavunja sheria za kimataifa. Na anaposema sheria za kimataifa inamaanisha kwamba Of course Donald Trump.
Donald Trump.
Kuna international community, kuna kitu ambacho kinachoitwa convention ambayo tunasema ndio tunasema ni international treaty na inakuwa legal binding, kwa maana kwamba ni sheria za kimataifa, nchi wanachama wanazisaini kwamba watazilinda, watazitetea na watazihifadhi. Kwa hiyo jumuiya ya kimataifa ilisema wazi kabisa kwamba haitakiwi baada ya nchi kujitangaza kuwa uhuru kama taifa, haitakiwi taifa lingine kuweza kuingilia mambo yake ya ndani. Haitakiwi taifa lingine kuweza kuvuka mipaka kwenda kuchukua taifa hilo, lakini vile vile haitakiwi taifa hilo kwenda kuamulia siasa za ndani ya taifa hilo hapo. Kwa hiyo unaweza kutafsiri kwamba Trump Anakuja na sera za kikoloni, na Trump kuwa na mtazamo wa kikoloni ni kitu ambacho kimsingi hakijaanza leo. Alisha kutoa kauli kwamba hizi nchi kutawaliwa tena.
Nchi za Afrika ziweze
Kwa hiyo ni mtu ambaye ana mtazamo tunasema wa superiority complex, kwamba wao wanaamini kwamba wao ni taifa kubwa, wao ni watu wa kwanza, watu ambao kimsingi wameumbwa kutawala, kuwaongoza watu wengine.
Ndio. Kama ulivyoona kwamba Trump baada ya kutangaza kwamba anaonelea kuichukua Canada, mataifa kama Ujerumani, Ufaransa lakini pia Uingereza wamejitokeza kupinga kauli hiyo. Kama Trump ataendelea kuforce na kutumia nguvu zaidi kuichukua Canada, hauoni kama kutatokea vita kubwa sana?
Yes, na unajua katika uchaguzi wa Marekani ambao ulimhusisha Kamala Harris na Trump na ukamsababisha Trump kuweza kurudi madarakani kama rais wa 47 wa taifa la Marekani, itakuonyesha kabisa kwamba viongozi wengi wa Ulaya walikuwa na hofu dhidi ya Trump. Wengi walitamani Kamala hashinde kuliko Trump, na hiyo inakuonyesha kwamba hata sera za Marekani na sera ya Marekani dhidi ya kuitazama Ulaya itabadilika. Cha kwanza, tegemea mabadiliko ya umoja wa kujihami wa nchi za NATO ambao ulianzishwa mwaka 1949, ambao umoja huu ukitazama Marekani amekuwa akichangia karibia 80% ya teknolojia ya kivita, uchumi wa NATO. Kwa hiyo Trump anataka nchi za Ulaya cha kwanza ziweze kujitegemea zenyewe kiuchumi. Yaani swala la kuweza kuilinda Ulaya sio swala la Marekani, ni swala la Uingereza, swala la Ukraine, swala la Poland, swala la Romania. Kwa hiyo yeye kuna sera zake tunategemea kwamba sera ya mambo ya nje ya Marekani itabadilika kipindi cha Donald Trump. Na hiyo sasa ndio inakuja kujaribu kuleta ahueni katika haya masuala ya global agenda au hizi global politics, pale ambapo mtazamo wake anapoitazama Ukraine na mtazamo wake anapoitazama Ulaya kwamba ni mtazamo ambao ni tofauti. Trump amesema wazi kabisa kwamba vita ya Ukraine na Urusi ni vita ambayo inaweza kupelekea vita tatu ya dunia. Lakini ukitazama kwa mfano viongozi wa Ulaya wakina Emmanuel Macron, wakina Olaf Scholz, wakina Keir Starmer, wote wamekuwa wakipeleka fedha nyingi zaidi na misaada mikubwa zaidi katika nchi ya Ukraine.
Katika nchi ya Ukraine.
Kwa kutazama ni kwamba uhusiano binafsi au uhusiano wa kidiplomasia kati ya Trump na viongozi wa Ulaya tutegemee utabadilika. Kwa hiyo hata kauli kwamba anavunja taratibu za kimataifa au anavunja misingi ya kimataifa ni kauli ambayo kimsingi itegemewa, kwa sababu wakina Olaf Scholz, Keir Starmer, Emmanuel Macron walikuwa watamani wa Marekani ije na Kamala kuliko na Donald Trump. Yes.
Ndio. Na kama ulivyosema kwamba Trump ni kama vile anarejesha kile ambacho Urusi ilikuwa imekianzisha kwa upande wa Ukraine na ambacho kinaendelea mpaka sasa. Mataifa mbalimbali ya Ulaya yanaisaidia Ukraine na yeye kuonyesha mtazamo huo wa kutaka kuichukua Canada. Ni wazi kwamba hata juhudi zake ambazo anatarajia kuzianzisha katika kumaliza vita ya Ukraine na Urusi zinaweza kukwama.
Yes, unajua ni kwamba ukitazama tunasema hizi siasa za kidunia kwa kwamba geopolitics ni kwamba zimebadilika sana baada ya mwaka 2022, kwa maana kwamba pale ambapo Urusi alivyoanzisha uvamizi wake dhidi ya taifa la Ukraine. Sasa hivi duniani tunasema tupo kwenye kipindi cha multipolar politics. Naposema multipolar ni zile siasa ambazo tunasema siasa za ushindani. Kwenye diplomasia kuna kitu kinaitwa hegemonic power, yani taifa kuweza kuwa na nguvu za kisiasa, za kiuchumi na za kijeshi na kuwa na kuweza kushawishi sera za watu wengine. Sasa ukitazama dunia tunasema haina kiranja mmoja. Yani kwa mfano ukiangalia Afrika ni kama imepakwa rangi na China. Tazama kwa mfano mkutano wa Xi Jinping na nchi za Kiafrika ambao unajulikana kama FOCAC.
Yeah.
Tazama kwa mfano
Mkutano wa Ufaransa na
of course mkutano wa Ufaransa na nchi za Kiafrika. Tazama kwa mfano ushawishi wa Putin katika ukanda wa Sahel. Kwa hiyo dunia imegawanywa kwenye mapande makuu matatu, kwa tunaita ni multipolar. Kwa hiyo wenzake anawaona wanatanua mipaka kuelekea mashariki, wanatanua mipaka kuelekea katika pwani ya kusini mwa nchi ya Taiwan. Na kwa mfano ni kwamba kwa China wao wanatamani kuweza kuidhibiti Taiwan kwa sababu unapodhibiti Taiwan unakuwa na nguvu za kiushawishi katika ukanda wa Pacific Ocean. Na kule tunasema kuna nchi ambazo zinaitwa Tiger Country, nchi ambazo zinakuwa kwa kasi ya kiuchumi, nchi mfano Malaysia, Vietnam, Thailand, Singapore ni nchi ambazo kimsingi zinakuwa kwa kasi ya kiuchumi. Kwa hiyo mtu ambaye atakuwa na ushawishi Pacific Ocean ambao ni China, maana yake ni kwamba anaweza kudhibiti nchi ambazo zinakuwa kwa kasi zaidi ya kiuchumi. Unapoichukua Crimea kwa mfano, maana yake ni kwamba unaweza kuiangalia Ulaya, unaweza kuiangalia Ujerumani, unaweza kuiangalia Uturuki, unaweza kuiangalia Ufaransa. Kwa hiyo Trump naye anasema kwa sababu wenzangu akina Xi Jinping, wakina Putin wamejaribu kudhibiti maeneo ya kimkakati. Kwa hiyo na yeye anajaribu kuja na sera mpya za of course mambo ya nje kuweza kuidhibiti Greenland na kuweza kuidhibiti Canada na mfereji wa Panama. Tazama kwa mfano mfereji wa Panama ni mfereji wa kimkakati ambao kuna biashara nyingi zaidi zinapita katika ukanda kule wa Amerika ya Kusini. Kwa hiyo duniani naweza nikasema kwamba kuna kitu kinaitwa pin state. Yani pin state tunasema ni maeneo ya kimbinu au maeneo ya kimkakati, na ili uweze kuwa na nguvu lazima uweze kumiliki na kudhibiti maeneo ya kimkakati. Ukraine, Taiwan, Poland kwa mfano, Crimea kwa mfano, Pacific Ocean ni maeneo ya kimkakati. Kwa hiyo mataifa makubwa yanajaribu kudhibiti na kutawala maeneo ya kimkakati ili iweze kupanua nguvu zao za kiuchumi na nguvu za kisiasa. Yes.
Tunaangalia Urusi, tunaangalia China na sasa tunaiangalia Marekani. Zote ni nchi ambazo ni zile big seven countries. Hatua ambazo hizi nchi zimezichukua katika kukalia nchi zingine kimabavu, unafikiri kwamba ni haidhoroteshi ushawishi wa Jumuiya ya Umoja wa Kimataifa kwa mataifa mengine ya Afrika, hususani ambapo jumuiya hiyo hiyo imekuwa ikihamasisha mataifa mengine kuwa huru na wananchi wao pia kuwa huru?
Yes, umeuliza swali zuri sana ndugu mtazamaji. Unajua ni kwamba dunia hii tunasema haina huruma, na tunasema kuna ubepari, tunasema kwamba wabepari ni watu ambao hawana huruma na mtu yoyote. Wao ni watu ambao wanatafuta faida na kuangalia faida.
Ndio.
Ukiangalia namna ambavyo dunia ilivyotengenezwa tangu pale ilivyoisha vita ya pili ya dunia kuanzia mwaka 1939 mpaka mwaka 1945 ukaanzishwa Umoja wa Mataifa. Kabla Umoja wa Mataifa kulikuwa kuna kitu kinaitwa League of Nations, Ligi ya Mataifa. Ilisambaratika mwaka 1919. Mwaka 1915, 1945 nchi washindi wa vita ya pili ya dunia wakaanzisha Umoja wa Mataifa. Namaanisha ilikuwa Usovieti, USSR, Marekani, Ufaransa, Uingereza na China, kipindi kile ilikuwa ni Taiwan. Hawa ndio washindi wa vita ya pili ya dunia. Sasa hawa walianzisha Umoja wa Mataifa kwa lengo kubwa mahususi kuhakikisha kwamba dunia inakuwa mahali salama zaidi pa kuishi. Vita ya pili ya dunia iliua karibia watu milioni 70 duniani. Kwa hiyo namna kuna Umoja wa Mataifa, kuna watu ambao wana maslahi na hii dunia. Kwa mfano, kuna Umoja wa Mataifa kuna kitu kinaitwa P5, tunasema Security Council, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa.
Mataifa.
Kuna wanachama watano ambao wana kura ya kudumu au kura ya veto, tunasema veto power.
Veto power.
Na unapozungumzia kura ya veto tunasema ni kura ambayo inapigwa na itapita hata kama ikiwa imekataliwa au imekubaliwa na wengi, kwa maana kwamba Urusi akisema ana maslahi Ukraine, hata kama kuna watu wanakufa milioni 2, milioni 3, kwa sababu ana maslahi, azimio hilo litapita au halitapita. Kwa mfano, Marekani akisema kwamba ana maslahi yake Israeli, hata wengine kote mkikubali au mkikataa, kwa sababu ana maslahi yake, azimio litapita au litapingwa. Nataka kusema nini? Nataka kusema kwamba dunia hii kuna watu ambao wanaamini kwamba wao dunia ni ya kwao, wani wao wamezaliwa kwa ajili ya kutawala. Ndio nimesema kwamba permanent five kula wenye kula ya turufu.
Ndio.
Kwa hiyo hawa wamekuwa wakitumia kitu ambacho tunaita kitaalamu tunasema soft power au hard power. Naposema hard power, wanakuwa wanaweza wakatumia vita kuweza kufikia maslahi yao ya kiuchumi. Wanaweza wakaanzisha vita maeneo mbalimbali duniani, wanaweza wakapeleka sanction, vikwazo, wanaweza wakapelekea kitu ambacho kinachoitwa kitaalamu boycott, yani tunakususia, tunakutenga na kidunia.
Ndio.
Lakini vile vile unaweza kutumia kitu ambacho kinachoitwa divestment, yani kuondoa shughuli za kiuchumi katika nchi husika.
Ndio.
Kwa hiyo wakitumia hizo njia tunasema ni hard power, kwa wametumia nguvu ngumu kuweza kufikia maslahi ya kiuchumi. Wametumia hivyo Syria, wametumia hivyo Iraq, wametumia hivyo Afghanistan, wametumia hivyo kwa mfano maeneo mbalimbali mengi, wamepeleka vikwazo, wameanzisha vita. Lakini vile huwa wanatumia kitu ambacho tunasema soft power, nguvu nyepesi. Sasa hapa wanatumia diplomasia, wanatumia uwekezaji, sera za mambo ya nje, wanatumia elimu, utamaduni kuweza kufikia na kuvutia sera zao za mambo ya nje. Kwa hiyo itategemea mtu ambaye anashindana naye ana nguvu zipi na ana ushawishi upi.
Upi.
Je, tutumie vikwazo, Je, tutumie vita? Je, tutumie uwekezaji au tutumie ushawishi?
Kwa hali ambapo iko sasa na mitazamo ya watu, hata mtu mmoja mmoja ukitaka tu kumpoka uhuru wake mnaweza hata kuuana. Unafikiri Marekani sasa kama itaenda kutekeleza hilo itatumia mbinu gani?
Ukimsikiliza Trump katika moja ya mahojiano ambayo alikuwa anafanya na waandishi wa habari, alisema wazi kabisa kwamba nguvu za kuweza kukichukua kisiwa cha Greenland na mfereji wa Panama kule Mexico utategemea suala zima la wakati na mahali, na kama nilivyosema wazi kabisa kwamba wanaweza kutumia soft power, kwa maana kwamba kuweza kutumia nguvu ya fedha kuweza kukinunua, lakini vile vile wanaweza kutumia hard power. Na nikwambie kwamba kama wakiamua kukichukua kweli, itakuwa sio swala geni katika historia. Amefanya hivyo Urusi dhidi ya Ukraine, tazama, anafanya hivyo China, anafanya mazoezi kila siku kwenye pwani ya kusini bahari ya Pacific kule Taiwan. Kwa hiyo kwa Marekani kutaka kuchukua mfereji wa Panama, kutaka kuchukua Greenland, itakuwa ni mwendelezo wa ukoloni mkongwe duniani, maana kwamba mataifa makubwa wanatamani kumiliki na kutawala maeneo ya kimbinu na maeneo ya kimkakati.
Sasa kutatokea vita
Vita, unajua
kwa sababu haya maeneo kwa sasa ni huru.
yes, kwa kuweza kupigana vita kati ya Greenland ambayo ni ipo chini ya utawala wa Denmark, sioni kwamba Denmark inaweza kupigana vita na Marekani, lakini vile si kwa Canada wenyewe kutazama kuna Wamarekani wengi sana wameinvest kwenye nchi ya Canada.
Vipi kuhusu Canada?
Kwa hiyo inawezekana vile Trump anazungumza kisiasa kama watu wengi wanavyomzungumza kwamba ni mtu ambaye ni manipulator, yani mtu ambaye anaweza akazungumza katika labda kutafuta umaarufu, labda kwa ajili ya hisia, kwa sababu historia ya Trump alitoka kwenye tabaka la kisiasa, ni mfanyabiashara, alikuwa ni TV personality, ni mwekezaji.
Kwa kuchanganya.
Kwa hiyo kwa siasa za Marekani ni kawaida hata siku moja mcheza mpira kuja kuongoza ikulu ya White House.
Ndio.
Yes.
Asante sana Bwana Mchungu. Ni upi sasa wito wako kwa jamii ya kimataifa juu ya hili?
Yes, na nafikiri wito wangu ni kwamba lazima tuweze kujipanga kimkakati. Kuna jumuiya ya kimataifa au mifereji ya kimataifa ni kwamba kila taifa linakutetea na kulinda maslahi yake, maslahi yake ya kimkakati, maslahi yake ya kiusalama. Kwa hiyo jumuiya yote ya kimataifa inakutana huko duniani kwa ajili ya kuweza kupitisha mifereji ya kimataifa na mifereji ya kiuchumi kwenye jumuiya ya kimataifa. Kwa hiyo nchi za Kiafrika lazima tujipange, watu wetu, uchumi wetu, sera zetu, tuweze kufikia na kupambana na vita kubwa duniani ambayo ni vita ya kiuchumi.
Naam, ni Bwana Mchungu huyu, mchambuzi wa masuala ya kimataifa ambaye ametusaidia kulitambua swala hili, na imani utakuwa umepata mawili matatu na kuelimika juu ya namna swala hili au namna swala hili tata linaloikabili taifa la Canada baada ya waziri mkuu wa nchi hiyo kutaka kujiuzuru, kutangaza kujiuzuru, lakini pia maneno aliyotoa rais mteule wa nchi ya Marekani kwamba angependa kuichukua nchi ya Canada iwe sehemu ya Marekani. Na mimi ni Said Ramadhani, hii ni The Walking Bridge. Tafadhali sina mengi zaidi, usiache kusubscribe, like na comment, lakini pia kushare kwa watu mbalimbali.